Online TV, hizi ni ripoti za Asam Online TV. Ya leo tumefika katika shehia ya Minanasini kuja katika ufunguzi wa daraja hili ambalo limekuwa kipindi kirefu bado halijamaliza, na ikiwa wananchi wanapata changamoto za daraja hili. Jina langu Madina Omar, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Rizwan.
Changamoto zipo kama mnavyoona, ila tunashukuru serikali ambayo imetusaidia mpaka sasa. Kabla ya hapo daraja lilikatika kutokana na magari makubwa ambayo yanayopita, na daraja letu la mara kwanza lilikuwa halina uwezo, likakatika. Serikali imekuja imeona, imetengeneza. Tunashukuru kwa kutusaidia, na changamoto zilizokuwepo mpaka sasa unaona kwamba tunapita sehemu tofauti na daraja. Sasa limekuja kulifungua, tunashukuru kwa hilo.
Changamoto zipo nyingi sana. Kwanza ni miundombinu, hawakutengeza miundombinu wa kupita kwa miguu wala kwa vyombo, kwa sababu kwa hapa anapopita kila siku watu wanaanguka. Kwa maana hiyo ni changamoto nzito, na changamoto ya pili watu wanapata usumbufu, ni kama barabara imefungwa. Ni kama barabara imefungwa, gari zinaishia huko na za huko zinaishia kule, kwa maana watu wanatoka kule wanavuka huku kwenye maji, wanapita wanaenda zao hivi. Hizo ni changamoto ambazo. Na changamoto za pili ambazo watu wanapita huko ndani huko sehemu ambayo ilikuwa sio salama, wanavunja majumba ya watu, ambayo hiyo njia utaratibu aliopangiwa wapite kule juu wakazungukia huko, watu hawapiti, wanafuata shortcut, wanapita ndani huko majumbani, ndo kama hizo yani. Sasa kama leo litafunguliwa daraja tutafurahi, kwa sababu utakuwa mzunguko wa kazi utakuwa upo na watu watapita ni zao, na maana kila anaokuja wanaishia hapa, anaona hey, vipi vipi, ndio hivyo. Kwa maana hiyo kama litafunguliwa tutafurahi sana, kwa sababu tutaepukana na usumbufu ambao ulikuwa swala zima.
E bwana, kusema la ukweli, katika njia yetu hii, kero hii ya daraja leo kama ndo linafunguliwa, tunashukuru sana, tunaweza tukafurahi hasa kwa sababu tumekula ziki sana, gari zimepungua, gari zimekuwa tayari watu wanazihamisha kwa sababu ya kwamba hafiki mwisho, kazi imekuwa mbovu. Bajaji kama mnavyoona vile wanaishia pale na kuishia pale, kwamba kuwa kazi ikifika jioni haitambulikani. Leo kama ndo tumekuwa tumefunguliwa, naweza kusema leo tunashukuru alhamdulillah, tuko huru na Ramadhani hii. Hilo ndo kero letu kubwa lilokuwa likitupasa katika njia yetu hii. Kwa hilo tunawashukuru waliotufanyia shukrani hii, asanteni sana. Hili daraja lilikatika kwa ndani ya mwezi mmoja, na tangu lijengwe lianze kushughulikiwa na kujengwa sasa hivi la miezi miwili. Kwa hiyo jumla miezi mitatu sisi ikiwa tunateseka njia ya daraja letu hili. Sasa hivi ndio tunashukuru alhamdulillah.
Changamoto kubwa tuliokuwa tunaipata katika hili daraja ambapo lilipobomoka, kwanza mimi mwenyewe ni usimamizi wa kuwashughulikia watu kutokupita, kwa sababu lilikuwa liko katika hali mbaya na linatisha. Na baadaye yani kuzunguruka kwa watu ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu watu wengine ni wa mahitaji maalum, hawawezi wakazunguruka, inabidi tuzunguruke huko, au saa nyingine kama hivi mnavyoona tushuke mtoni. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kuwashughulikia, kuwapitisha, kuwavukisha. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru, ingawa halijesha vizuri, lakini nashukuru alhamdulillah, kwa sababu pia mwenyewe nitalala kwa vizuri, sitokaa na wasiwasi. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, ingawa halijesha vizuri, lakini kwa hapa mpaka sasa hivi tulipofika tuko vizuri. Ila changamoto hiyo kubwa ilikuwa ndio hiyo, kuzunguruka kupita mtoni ndani ya maji, mimi mwenyewe nilikuwa naogopa. Na kama hivyo watoto wanarudi skuli wanapata shida, wengine wanakaa maeneo huko hawawezi kupita, inabidi wavushwe, na saa nyingine wavushaji walikuwa hawapo. Lakini sasa hivi tunashukuru alhamdulillah kwa hapa tulipopata. Wito wangu kwa wananchi, tulitumie kwa tahadhari. Tulitumie kwa tahadhari kwa sababu ndo changamoto tumeiona, shida tumepata sisi. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie kwa vizuri. Pia tunatoa wito na haya magari makubwa ndio yanayotuharibia hili daraja, kwa sababu daraja letu sio kama ndo linabeba matani makubwa na matani yanayopita ni makubwa. Kwa hiyo tunatoa wito magari makubwa yangewekewa barabara zao. Kwa hiyo kila siku hili litakuwa linatengezwa, kwa sababu ndo si ndo mara ya kwanza hili kutengezwa, hii ni mara ya pili. Ilitengezwa mara ya kwanza hivyo likaja likavunjwa, hii ni mara ya pili. Kwa hiyo itakuwa si kila siku kazi yetu kutengeza madaraja tu. Kwa hiyo tunaomba haya matani makubwa haya yapatiwe njia zao kama wanavyofanya wenzetu.
Nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu daraja lililopo Mambo Sasa lililotoka Kijitopele kwenda Mwera. Daraja hili lilitokewa na athari, kwa hiyo wananchi walituripotia kutokana na hiyo athari. Kwa hiyo sisi tulifanya juhudi tukalijenga hilo daraja Kwa hiyo ujenzi wa daraja hilo tayari umekamilika, lakini lililazimika tulifunge kwa muda wakati ule lilipoharibika, kabla hatujatafuta mtu kwa ajili ya kulirejeshea katika hali ya kawaida ili iweze kupitika. Kwa hiyo tayari daraja hilo sasa hivi limekamilika na pia tumeshalifungulia leo kwa ajili ya kuendelea na huduma za kupita. Lakini kipindi cha wakati tunatengeneza ili daraja, tulitengeneza barabara mbadala ambao tunaita diversion. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanatumia njia hiyo, lakini kwa sasa hivi tutawaruhusu wananchi wapite, lakini tunatoa angalizo na wananchi nao wawe mabalozi kwa gari zinazopita, ni lazima wafate alama ya uzito uliowekwa kwenye njia hiyo. Kwa hiyo magari mazito yote hatushauri yakapita, isije katokea tena athari kwa mara nyingine.
Hili ni daraja ambalo limefunguliwa lililopo shehia ya Minanasini, na hivi tunaona wananchi ambao wamefurahishwa na daraja hili kufunguliwa pamoja na watu wenye vyombo vya moto wamefurahishwa na kufunguliwa kwa daraja hili, hivyo watapata urahisi na kutopata shida tena. Jina langu Madina Omar, nyuma kamera ni Jabir Rizwani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika chaneli yetu ya Asam Online TV.